Lakini ilikuwaje kwa waziri mkuu wa taifa hilo la Japan zamani Shinzo Abe aliyekaa mamlakani pengine naweza kusema kwa muda mrefu kiasi tangu Desemba mwaka 2012 hadi mwaka 2020? Kilikuwa nini cha tofauti na wenzake?
Alijitahidi katika yale mambo ya msingi. Uchumi wa Japani ulikuwa wakuwa, viwanda, vyote hivyo vilifanya hali za maisha angalau kuwa njema. Mimi nasoma ripoti ya karibuni, Wajapani pia wameanza kuonyesha kuto kufurahishwa na wahamiaji. Siasa za uhamiaji zimewafanya Wajapani kuchukia mwelekeo wa nchi yao. Kwa hiyo zile hali za ngumu za maisha ilivyo katika siasa, iwe Japani popote pale, watu kwenye mifuko yao, mapochi yao, wanapokuwa hawana pesa za kutosha kuweza kukidhi maisha yao ya kila siku, hupelekea anguko la vyama au viongozi. Hiki chama ni cha tangu vita kuu vya pili vya dunia, ni kikongwe, lakini wanaobadilika wanakuwa ni mawaziri wao wakuu, na hapo wananusuru chama pia, na kwa maana hiyo lazima kichwa chake kibiringishwe kwenye vumbi au ajibiringishe mwenyewe kichwa chake kwenye vumbi. Na Japani wamekuwa wepesi wa kufanya hivyo kutokana na hizo sababu tatu: utamaduni wao unawataka hivyo, uaminifu na kujitoa muhanga, lakini pili siasa. Huko usamurai una tamaraki, usamurai heshima, utarudi tena. Yani ukijiuzuru umeheshimika sana, yani hawataki wewe wakuondoe kwa nguvu. Unajiuzuru alafu unaacha heshima kubwa, na mara nyingi huwa unarudi hao watu. Sisi kwetu Afrika hakuna usamurai, viongozi wetu wanataka umuyaya unabaki daima, lakini wenzetu wana utamaduni, ukiharibika jambo uondoke.
FM. Kutoka